Mheshimiwa Rais amekuwa kila mara anazungumzia juu ya ngozi kwamba nchi yetu ina ngozi, tuna ng'ombe, tuna mifugo mingi sana, na kila mara matamanio yake ni kuona kwamba Tanzania tusitumie tena gharama kununua bidhaa za ngozi kwa gharama kubwa sana kutoka mataifa mengine huko. Sisi ndio tuwauzie watu ngozi iliyokwisha, lakini na bidhaa zake pia vile vile. Sasa mambo makubwa kama haya yanafanyika. Kiwanda cha Ace Leather mmekiona, ukarabati mkubwa sana umeshafanyika, unaendelea kufanyika, na vile vile mashine za kisasa zinaingia humu ndani hivi sasa, na tumeoneshwa zingine zimeshafungwa na zinaendelea kufungwa. Matumaini muda mfupi ujao kiwanda kitaanza kufanya kazi. Uwezo wa kiwanda ni ngozi zinazotoka kwa siku ng'ombe 2000 zitakuwa zinaingia humu mpaka hatua ya kufikia ile ngozi nzuri kabisa ya kutengeneza viatu, ya kutengeneza mabegi, ya kutengeneza na bidhaa zingine, mapochi na mikanda, tena kwa rangi na testi unayoitaka wewe mwenyewe. Tanzania ya viwanda inaendelea kuzidi kuwezekana chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kiwanda hiki ni cha kuboresha ngozi zetu katika taifa letu. Tuna bidhaa nyingi kama mnavyofahamu. Tanzania ni nchi ya pili sasa hivi baada ya kugawanyika Sudan kuwa yenye mifugo mingi. Kwa hivyo tuna kila namna ya kuhakikisha kwamba bidhaa bora ya mali, yani ya ngozi ambazo zinapatikana kupitia zao hili la mifugo tunazifanya hapa hapa. Kwa hiyo kiwanda hiki kitakuwa kiwanda moja, kiwanda bora katika Afrika, Sub-Saharan countries, yani chini ya nchi za Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara, kwamba kitakuwa kinaboresha ngozi, na nia yetu baadaye si kutoa ngozi, tunataka tutengeneze kiwanda cha bidhaa za ngozi hapa hapa Tanzania.